Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na tumai nyote mwazima wa afya popote mlipo, mnaendelea na majukumu yenu na shughuli zenu zinaendelea. Yes, ujio wangu ni wa kawaida kwenu, ujio wangu si mgeni kwenu. Kama kawaida, nikija ni kitu kinakutatiza na kuja kutoa majibu, na kinachozunguka ni kile nilizungumza mara ya mwisho, lakini niliwapostia pia kwenye mitandao ya Instagram kule kwangu, mmeona hali inayoendelea ni kuwa Aleppo imedondoka, Aleppo imedondoka na imedondoka. Kudondoka kwa Aleppo unaweza kusema kuwa unahesabu kuwa pigo kubwa kwa Iran, Syria na Urusi. Hawa washirika kuwa hivi sasa wanazungumza nini? Kuwa uwezo wao umeshuka. Mikono ni mingi kwenye vita ya Syria, mikono ni mingi sana. Kadri muda unavyokwenda tunagundua kuna mkono wa fulani na wa fulani na wa fulani unaendelea. Awali ilikuwa tunaona kuwa mashambulizi na nguvu waliopewa THS ilitoka Israeli. Baada ya Netanyahu kumaliza vita ya Lebanoni kusaini, alisema kinachofuata ni Syria, na siku moja tu tumeona THS wamerudi kwa hilo, na hilo wamelithibitisha moja wa makamanda wake akiongea na Channel 11 ya Israeli, akasema tunashukuru jeshi la IDF kwa kuwalenga sehemu ambazo Hizbullah wamekuwepo kuwadhoofisha, halafu sisi tukajaribu kupita. Kwa hiyo imekuwa wazi kwa hivyo, lakini ndani yake tumeshuhudia pia Uturuki ametajwa kuwa amevifumbia macho, amenyamaza vikundi ambavyo vinaendelea. Na hili tena ni kosa jingine ambalo linaweza kuwa la kimkakati linatokea. Lakini kwenye hili naenda kaangalia mainstream media za Western, ulisikia wakizungumza kama kuna nchi fulani inafadhili vurugu ndani ya nchi nyingine kwa sababu linawahusu. Kimya, hakuna anayeongea. Ingetokea ni nchi nyingine ambayo inafanya vile, basi tungeshuhudia kuwa ikinyoshewa kidole kuwa nchi inaleta maafa na vurugu na vitu kama hivi, vyovyote inavyokuwa. Aleppo imedondoka. Jana usiku kumetokea mashambulizi makali yakifanywa na Syria pamoja na Urusi na Iran katikati ya jiji la Aleppo. Sasa tunaweza tukashuhudia tena maafa makubwa sana ya kihistoria yanaweza yakarejea hapa, kwa sababu Aleppo inabaki tu kuwa ni moja ya miji yenye kumbukumbu zaidi duniani, kuwa moja ya miji iliwahi kuharibiwa vibaya sana na vita. Aleppo inaingia kwenye rekodi ya zile miji kama Dresden, miji kama vita ya pili ya dunia lakini ya Ujerumani, lakini mji kama Grozny, vita ya pili ya Chechnya, unakumbuka mwaka 99 wakati Putin ndio anaingia madarakani na wakati Boris Johnson, sorry, Boris Yeltsin anamwachia nafasi Putin. Alipigana vita kama hii ya kumaliza kabisa, hatoki kuku hatoki mbuzi hatoki, ilikuwa vita kubwa ikamaliza mji wa Grozny, mji mkuu wa Chechnya. Lakini hivi karibuni tulishuhudia mji wa Mariupol kule Ukraine ukifanyiwa hivyo pia na Urusi. Lakini hivi karibuni ni Gaza, tunaona Gaza imevurugwa. Kwa hiyo katika historia yani ya miji ambayo imevurugika kabisa duniani, Aleppo ni moja ya miji ambayo imewahi kushuhudia vitu kama hivyo, yenyewe wana uzoefu na vita kama hizo. Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia baadaye maafa makubwa sana ambayo yanaweza yakatokea kwa hapa, kwa sababu kupoteza kwa Aleppo, kudondoka kwa Aleppo hii inaonyesha ushawishi wa Urusi, Iran ambao wanajinasibu kwenda duniani, wanajinasibu kuwa watu wa usalama, wanajinasibu kuwa wao wako bora sana. Kwao ni hasara kubwa sana. Kremlin imeshatoa taarifa kuwa Uturuki amevunja makubaliano ya Astana na makubaliano ya Moscow kwa sababu wakati wa vita 2015 16 wakati Urusi ameingilia kati hii vita, alirejesha miji mingi kwa Syria, na baada ya kuirejesha hii miji mingi kwa Syria, kilichotokea wakati huo ni kuwa walifanya mazungumzo kati ya Uturuki, kwa sababu Uturuki ana vikundi anavyoviunga mkono ndani ya Syria na kuna vikundi anavyopigana navyo. Kwa hiyo aliamua kuunga mkono baadhi ya vikundi ndani ya Syria ili kudhibiti vikundi vinavyopigana naye. Sasa katika mazungumzo yake na Urusi na Iran kuwa siwezi kuondoa ufadhili kwa vikundi vilivyo ndani ya Syria kwa sababu hawa YPG na PKK watanishambulia. Kwa hiyo vikundi ni muhimu viendelee kubaki hapa. Kwa hiyo walikubaliana wakasema it's okay. Kwa hiyo vikundi vingi vya Syria vilibaki kwenye mji wa Idlib. Idlib ndio mji pekee au ni jimbo pekee ambalo lilikuwa limebaki wakiishi vikundi vyenye silaha ambavyo havikontroliwi na Syria. Sasa vile vikundi ambavyo vimegawana kule Idlib ndivyo sasa vimeanzisha mashambulizi na Uturuki akiwatazama. Sasa hivi anatazama Uturuki zaidi, lakini ndani ya nyuma yake kuna backup kubwa. Husikii mainstream media za West zikilalamika kuwa mtu anafadhili na husikii hicho kitu. Sasa kinachokwenda kutokea ni kile kile ambacho tumekuwa tukiaminishwa dunia kuwa wazungu wana akili sana, lakini mimi wakati mwingine huwa na maswali mengi na mashaka na kile kuamini hiki kitu kama kweli inawezekana hawa watu wana akili nyingi. Inawezekana wana akili nyingi ambazo zinaona karibu sana, lakini akili zinazoona mbali sana zinakuwa ni tabu, kwa sababu mzozo wa Syria hata mara ya kwanza walivyoanzisha na kuukuza hawakutegemea matokeo yake. Matokeo yake wao ndio walikuja kuathirika na mzozo wa Syria, kwa sababu flooding immigrant ilikuwa kubwa Ulaya, wahamiaji wengi walitoka kutoka ni Syria. Wakimbizi wa Syria walivyo wanapakana na Iraq.
Hawawezi kwenda Iraq wala hawawezi kwenda Lebanoni kama Walebanoni walivyokuwa wanaingia Syria. Wakimbizi wa Syria wata cross border kuingia Uturuki. Wakiingia Uturuki wanakokwenda ni Ulaya tu. Uturuki ina wakimbizi milioni 3.7 ambao wengi ni wa Syria na kiasi wa Afghani, lakini wengi ni wa Syria. Wote hawa wanawaza kwenda Ulaya tu. Sasa hili sasa hivi Ulaya ni kama wamenyamaza kwa sababu analifanya Uturuki na anamfanyia Syria na Urusi kwa sababu ni adui yetu, tunanyamaza kimya. Lakini matokeo ya hili yanakuja kuwaumiza baadaye, wanapiga kelele. Na Uturuki kwa sababu anajua nina baraka za washirika wangu wa Ulaya na Magharibi, anaendelea kufanya, ila anafahamu kuwa naye kuwa mkinifungia, msipokuja kunipa misaada, nitafungulia wakimbizi waje wajae kwenu. Sasa hili kwa hapa kwa hii vita ya Aleppo, kwanza tutegemee kuona kuwa kutakuja kuwa na vita kubwa sana ya hapa baada ya kubadilishwa uwanja wa vita kutoka upande wa pili kuletwa hapa, lakini hapa tutashuhudia vita moja kubwa sana ambayo hujaishuhudia. Washirika Urusi na wenzake hawawezi kukubali kuipoteza Aleppo kirahisi hivi na wakasalimu amri, kwa sababu watapoteza ushawishi wao. Kwa hiyo hapa tunaweza tukashuhudia kitu kikubwa sana, lakini kitu ambacho nilichokuja kuona kuwa vita ni hesabu sometime. Ukipiga hesabu vizuri na kwenye vita ukaenda unafanya hesabu zako vizuri. Magharibi au unaweza kusema Israeli baada ya kuona kuwa amekaliwa kooni Lebanoni, Yemen wanamfanyia huku na huku na huku, akaona sehemu pekee ya kwenda kupoza uchungu wangu na kupoza machungu yangu ni Syria, kwa sababu Syria kulikuwa kuna gap linaonekana lipo. Miji ya Aleppo au miji mingine mingi ilikuwa iko chini ya Iran, ilikuwa chini ya Syria, ilikuwa chini ya vikosi vya Urusi na kambi nyingi za kijeshi zimekuwa pale. Sasa toka kuzuka vita ya Urusi na Ukraine, Urusi alitoa askari wengi hapa kuwapeleka kwenye vita, wakiwemo Warusi, wakiwemo askari wa mamluki, wakiwemo askari wa kukodi, kila kitu ilikuwepo hapa, akawachukua akawapeleka kwenye vita yake ya Urusi na Ukraine kule. Kwa hiyo kidogo kwa kuna ombwe kwenye mstari wa mbele, lakini vita ya hivi karibuni ya Lebanoni ilisababisha wapiganaji wa Hizbullah wengi waende kule, lakini sio wapiganaji tu wa Hizbullah, wapiganaji wengi pia ambao wako chini ya milki zao na makundi yao waliwachukua wakawapeleka Lebanoni kwa ajili ya kupambana na Israel kule kwenye vita. Sasa hapa kukaa kuna ombwe, yani kuna kama tobo lipo katikati. Wachambuzi wa mpira wanajua hapa katikati kuna tobo lipo. Sasa ni fursa ambayo aliiona vizuri Israeli kuwa pale kuna tobo na pale ukipushi tu kidogo umemaliza, Aleppo inadondoka na itakuwa tumewapiga pigo kubwa sana, kwa sababu kitu cha kulalamikia ambacho walikuwa nakilalamikia kwa Syria, kwa nini Syria imeruhusu Hizbullah na washirika wa Iran waifanye uwanja wake wa kuishambulia Israeli. Sasa hilo ndio lilikuwa limefanyika vile, kuwa unaruhusu silaha zinapita hapa kwako, zinakuja zinanishambulia mimi. Kwa hiyo na sisi tutakupa kitu, tutakupa lesson na tutakupa fundisho tu la kuonyesha kuwa sisi hatuvutiwi na hicho kitu ambacho unachokifanya. Kwa hiyo ndio kilichotokea kuwa haraka haraka Israel kaingiza silaha kwa THS kuwa endeleeni. Na Tahrir al-Sham, mmemsikia Abu Muhammad alikuwa anaongea na simu. Kuna video moja nimemfuatilia, alikuwa akizungumza na simu na watu wake ambao tayari sasa hivi wako ndani ya Aleppo. Anawaambia kuwa sitaki kuona mtu amevamia nyumba ya mtu, kupora, kuiba, kuua, kuonea, hatutaki kitu kama hicho, tunataka salama na kitu kama hiki. Hiyo ni upande wa pili ambao wamechukua hiyo Aleppo. Lakini upande wa pili wa Urusi na Syria, wao wanasema kuwa Aleppo haijadondoka. Aleppo bado, baadhi ya video na picha zilionekana au nyingine pia za upande wa pili kuwa wanaonekana makamanda wa Syria, Arab Army wakiwa wanasema kuwa wao na wenyewe wapo Aleppo. Sasa kipi uwanja wa ndege wa Aleppo umefungwa kwa kuepusha vitu kama hivi na hivi vitu kama hivi. Sasa nini kinakuja kutokea? Kitachokuja kutokea nadhani kwa siku nzima ya leo, kesho tutashuhudia mapigano makali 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 sana, na tutashuhudia vifo vingi vingi sana, kwa sababu kwenye hili tu la kupelekea kuchukua Aleppo tayari taarifa ya vifo vya makamanda wa pande zote mbili ilikuwa juu ya 250. Licha ya kuwa kwenye uvamizi wa miji jana kumefanya mashambulizi pia kwenye chuo kikuu cha Aleppo na ikatajwa kama kuna watu wanne walifariki. Yote ni katika vifo ambavyo vinaweza kutokea juu ya 250, unaweza kusema karibu 260 watu na sasa kuanzia leo kwenda siku zijazo tunaweza tukashuhudia vifo vingi zaidi, tunaweza tukashuhudia maafa makubwa zaidi kwenye hili. Lakini kwa hili naweza nikuhakikishie tu kuwa hawatoiacha Aleppo idondokee kwenye mikono yake. Tumeona kwenye vikundi vipya kama Kataib al-Alam ambayo inatoka Iraq, walikuwa wameachia video na maneno wakazungumza kuwa sasa tunakwenda Aleppo kwenda kusaidia kitu kama hiko. Kwa hiyo kuna vikundi ambavyo vinatoka tena nje kuja kusaidia serikali ya Syria kuja kuendelea na mapigano.
Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia ile ya 2011 20 mpaka 2015, vita kubwa sana iliyopigana ambayo Western walifadhili kwa ajili ya kumwondoa Bashar al-Assad. Lakini katika hilo kuna video pia za propaganda zingine zilitoka, vikundi kama THS na vikundi vingine vinavyowaunga mkono vikadai kuwa tumeanza na Syria, tunatoka Aleppo tutasogea mpaka Damashki, yani tutasogea mpaka Damascus mji mkuu. Tukimalizana na hapo tunakwenda kuondoa utawala wa serikali ya Iran ya Khamenei. Ni sehemu ya mkakati, yani ni propaganda ambayo inaweza ikaenda vile, lakini ndugu zangu, kinachotokea Syria, it is war, ni vita kamili inakuja kutokea kwa sasa. Ni swala la muda, ni vita iliyohama kutoka Lebanoni, vita ikahamia Syria. Unaweza tukashuhudia tena kile kile ambacho tumekuwa tukikipigia kilele Mashariki ya Kati kuwa kinachoendelea Lebanoni, mauaji halaiki na vitu kama hivyo, lakini mara hii ni watu ambao wanapigana, naweza kusema ni civil war, ni jamii moja ambayo imeingizwa kwenye mtego mmoja rahisi kabisa, wakanasa kwenye mtego, halafu wanararuana wao wao wao. Sasa hii ya hapa huwezi kuitofautisha na kinachoendelea Sudani, ni wao kwa wao, ni jamii moja na ndugu moja. Ni kile ambacho nimekuwa nikikisema kikitafutwa upande wa Lebanoni kuwa ingiza jeshi lilipuke, wapigane na Hizbullah, kazi ishe, mnawaacha wao kwa wao wanapigana, lakini mkipigana nao nyinyi watawatia hasara, kwa sababu hawa kufa wao sio shida, yani kufa sio shida, lakini wao wakifa 20, wewe wakiwaua nyinyi wawili, wao wanafurahi kuwaua nyinyi wawili, hawajalishi nyinyi mmeua wangapi. Sasa lakini wakianza kushambuliana wao kwa wao, haijalishi wamekufa wangapi, hasara yote inaenda kwao bila wewe kutoka huko. Sasa Ukraine kaingilia kati hii vita, ametuma droni zake ndio zilizokuwa zinafanya kazi kwa kiwango kikubwa. Husikii Western media zikisema wala magharibi wala serikali za magharibi zikisema Ukraine inaenda kuhatarisha usalama wa hapa na kitu kama hivyo, kwa sababu Urusi yuko hapa ni adui yake na ikatoa usaidizi. Ni vita yenye mikono mingi. Asanteni.